Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuzungumzia mambo mengine kama ni dalili za uwepo wake, nayo atakuja kuzungumzia upepo, mvua, vitu viwili, upepo na mvua. Na yote hayo ni katika kukuweka wewe mwanadamu ukizingatie kila unachokiona kwamba ni dalili tosha ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya vitu tunavichukua kawaida kimazoea mazoea. Ndio maeneo kama haya napokumbuka kulirudia rudia neno la Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Alipoingia katika wakati wake alikuja na neno la kusema jitambue. Jamani, neno la mufti wetu anatuambia tufanyeje? Jitambue, badilika, wacha mazoea. Mwenyezi Mungu alimuwafikisha kuja na nukta hizi tatu. Nukta ya kwanza, mtu kujitambua. Mtihani tuliokuwa nao mkubwa sana binadamu ni kutojitambua. Wallahi, Mwenyezi Mungu amjaze kheri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Tuseme na amin. Amin. Tuseme na amin. Siku zote mimi nikitizama hizi nukta tatu hizi zinatosha kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hufanya mambo kwa mipango yake. Nukta tatu alizozitamka na akatutaka Waislamu wa Tanzania tuwe nazo, na laiti tungekubali tukaamua kuwa nazo, tuko mbali sana, kwa sababu kila nukta moja ni aya katika aya za Qur'ani nyingi tu.